Kuwepo kwa asidi tumboni ni jambo la kawaida, kwani ndiyo hutumika kuvunja chakula na kuwezesha tumbo kukisaga. Mfuko wa tumbo kawaida una kifuniko cha misuli ambacho huzuia chakula na maji kurejea mdomoni wakati mtu anapomeza. Lakini wakati viwango vya asidi vinazidi mwilini au kifuniko hicho kulegea na kukosa kufunga, basi husababisha tatizo la asidi kupanda kutoka kwenye tumbo hadi kwenye koo na kusababisha usumbufu mwilini. Hali hii ya vilivyoko tumboni kurejea kwenye koo na kinywa huambatana na dalili kama vile uchungu kwenye kifua, kiungulia, kichefuchefu, kuhisi ukali usioeleweka mdomoni, kuhisi kuwashwa kwenye koo na uchungu mgongoni katikati ya mabega.
Pombe ni moja yao ya zile vitu na sababu watu wengi venye wana pombe ni moja inasababisha ile sphincter kuwa na shida. Sigara kukuja hapo ni ile vitu tunaita long term effects of smoking ambayo saa ingine ina affect the muscles. Saa ingine kuna dawa zingine tunameza ambazo ni muscle relaxant ambayo ile ni muscle. Kwa hivyo kama ifungi saa ingine ikilegea unapata ile shida.
Sababu kuu zinazoaminika kusababisha tatizo la asidi tumboni ni pamoja na kula kiwango kikubwa cha chakula, kulala pindi tu baada ya kula, kuwa na uzito kupita kiasi, kula vyakula vilivyopikwa na viungo vingi au mafuta mengi, uvutaji sigara, unywaji pombe, ujauzito na matumizi ya dawa aina ya aspirin. Kunayo matibabu ya kukabiliana na hali hii, ingawa wauguzi wanasema hakuna tiba kamili ila tu matibabu ya kupunguza makali. Hivyo wagonjwa wengi hutafuta njia mbadala ya kujipunguzia makali kama vile kujiepusha na vyakula na vinywaji vinavyosababisha asidi nyingi tumboni kama vile soda, vileo na aina nyingi ya vyakula na matunda vinavyosababisha asidi.
Kulala, it will determine venye chakula itarudi nyuma. Most of the time utaambiwa watu watumie pillow. Hiyo sababu ni basically tu ni ile kawaida tu ya mtu akilala akiwa kwa position ya pillow, chakula itarudi juu. Ile ingine muhimu huwa tuna advise watu wafanye ni usikule alafu ulale hiyo wakati. Most of the time tuna advise watu kama ni kukula chakula ya jioni, that is supper, unakula mapema kaa saa 1 ama saa 12 ndio at least ukuwe na 3 hours ya ile chakula kusiagwa na kutoka kwa tumbo, ndio kama ni kulala hakuna kitu imebaki kwa tumbo ambayo itapanda na ipandishe asidi kuja kuchoma. Yes.
Wengi wa wauguzi wanatoa njia mbadala za kukabiliana na maumivu yanayosababishwa na kuwepo kwa asidi nyingi tumboni, ikiwa ni pamoja na kubadilisha tabia na mitindo ya kula na kulala. Damaris Kitavi, Undugu Afya.